Leo nazungumza kuhusu madai ya Mungu kuhusu sadaka. Hebu sema madai ya Mungu kuhusu sadaka. Tuongee wote.
Madai ya Mungu kuhusu.
Tuinue sauti wote.
Madai ya Mungu kuhusu sadaka.
Kutoa ndio uti wa mgongo wa mambo yote duniani na mbinguni. Kutoa ndiyo kibeba mambo. Kutoa ndiyo kunabeba vitu vyote duniani na mbinguni. Kutoa. Sababu ukishasema sadaka umemaanisha kutoa. Kutoa kukiondoka, mambo katika dunia hii yakikosa kutoa yanakufa. Hivyo hivyo kwenye ulimwengu wa roho, kutoa kukiondoka mambo yanakufa. Hebu sema kutoa kukiondoka mambo yanakufa.
Kutoa kukiondoka mambo yanakufa.
Tuseme tena wote.
Kutoa kukiondoka mambo.
Kwa hiyo sheria ya uhai, sheria ya kufanikiwa, sheria ya kusimamisha mambo yawe imara inategemea kutoa. Hebu sema baba atoe.
Baba atoe.
Sema kwa sauti.
Baba atoe.
Ongeza volume.
Baba atoe.
Anapotoa baba, anakuza watoto, anaimarisha ndoa, anaimarisha familia kupitia simuongee na nyie. Akiacha kutoa baba, familia inasambaratika.
inakufa,
Kwa hapa sisi wote tumejengwa katika maisha ya mwilini. Naomba nitazame. Tumekuzwa na utoaji wa wazazi. Hebu sema nimekuzwa na utoaji wa wazazi.
Nimekuzwa na utoaji wa wazazi.
Ongea kwa sauti jamani.
Nimekuzwa na utoaji wa wazazi.
Hapa sema
nimekuzwa na utoaji wa wazazi.
Mama lazima atoe kwa watoto wake, awape nguo, awape chakula, awanyweshe uji, awahemelee, atoe, anatoa. Kadiri baba na mama walivyotoa kwa watoto, ndio watoto wanakuwa, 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 wanakuwa mpaka wanakuwa watu wazima. Wazazi wakiacha kutoa, hakuna kukua tena. Sasa this is what we call foundation. Huo ndio msingi wa mambo yote. Hebu sema msingi wa mambo yote.
Msingi wa mambo yote.
Sema kwa sauti kubwa.
Msingi wa mambo yote.
Ongea.
Msingi wa
Ndio maana wenzetu wa mama akianza kuona mume wake hatoi, hatoi hela ya mboga, hatoi hela ya kununua umeme, hatoi hela ya kununua maji, hahudumii wanawake. Anaanza kutafuta barabara iliyomleta, anaingiza gia ya reverse. Kama alitokea Rorongoma, anaanza kutafuta barabara kwenda wapi? Mungu ni mtoaji. Nimesemaje?
Mungu ni mtoaji.
Akiacha kutoa leo, leo Mungu akiacha kutoa, wote tunakufa. Hakubabaki hata huyu. Ndio maana kila siku iendayo kwa Mungu kwa muda usiojulikana, hauhesabiki, Mungu anatoa hewa.
Amen.
Mungu anafanyaje?
Anatoa hewa.
Ongea, Mungu anafanyaje?
Anatoa hewa.
Akitoa hewa, sisi tunavuta hewa, halafu tunaishi. Akibadilisha mfumo wa kutoa, hakuna cha Msukuma, Mjita, Muhaya, Mzungu wala Mwafrika wala Mwarabu. Sikiliza. Mungu anatoa uhai. Uhai ni zawadi ya Mungu anatoa. Na huo uhai unao, amekupa. Sema Mungu amenipa uhai.
Mungu amenipa uhai.
Acha kiburi cha kwenu, sema Mungu amenipa uhai.
Mungu amenipa uhai.
Haleluya. Hiyo ni utoaji wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano. Maana yake vile anatoa na wewe useme na wewe. Mungu ametupatia hili dunia, hili ni ardhi, hii ni mali yake.
Hii hapa hii ni mali yake. Akiamua akasema sitaki tena, ninaiondoa, unabaki wapi? Sasa ili ni ardhi tunalima, tunajenga, tunafyatua matofali, yaani tunalicheza tunavyotaka, lakini la kwake. Na ukinunua wewe kiwanja ka hatua 200 kwa 200, ujeuri ni kama wote. Kiwanja changu, eneo langu, eneo langu. Mpaka unabandika ubao kwa herufi kubwa, eneo langu. Lakini Mungu hajawahi kubandika kibao, amekuachia tu chezea, anatoa. Nataka makofi ya kumpigia Bwana kwa utoaji wake. Watu wote kwa kelele moja tuseme amen. Sema Yesu ni mwema.
Yesu ni mwema.
Sema asante Baba kwa utoaji wako.
Asante Baba Binadamu
Sio kitu kimoja, binadamu ni vitu vingi. Huu ni mkono, mkono hafanani na kichwa, kichwa hakifanani na meno, kwenye meno huo ndani kuna ulimi, bado kuna koo, huku ndani kuna ini bandama, kuna vitu vingi. Mungu ametoa hivyo vitu kwako. Mungu amekupa bandama, Mungu amekupa moyo, Mungu amekupa ini, Mungu amekupa mikono, Mungu amekupa kucha, Mungu amekupatia kila kitu ulicho nacho. Ungekuwa wewe ni mtu mwenye akili ungeitikia amina kwa nguvu. Maana unajua kabisa umepewa. Alafu unaitikia, unapitisha sauti puani. Inua mikono. Una mikono yako ile mifupi kuliko watu wengine. Sema asante Baba. Kwa sauti sema asante Baba. Maana umenipendelea. Umenipa kila kitu ninachopaswa kuwa nacho. Mpongeze kwa makofi yenye kiwango cha hali ya juu. Piga kelele, sema fire. Kwa hiyo Mungu ni mtoaji. Mungu ni mtoaji. Naomba niongee na watu, nisiongee na viatu. Mungu ni mtoaji. Mungu ni mtoaji. Ameangamia akili. Ndoa imeangamia, uzao umeangamia, uchumi umeangamia. Yaani unakuta maangamizi ni makubwa. Kwa sababu gani? Watu wametoa sadaka kwa miungu mingine, kwa maangamizi yanaendelea. Sema nyuma yangu, sema Baba, ondoa maangamizi juu yangu. Sijafurahia sauti zenu kwa sababu ni kama mnafungwa kwenye pipa. Sema Baba, ondoa maangamizi juu yangu. Sema kwa sauti, maangamizi yoyote yanayoendelea ninayoyajua na yale nisiyoyajua, leo nafungua kesi mbele za Bwana. Baba, sema kwa nguvu, ongea kwa sauti, sema wewe ni Baba, haupendi kuangamiza. Kuna maangamizi ya nini? Unazaa watoto wasiofaa. Okay. Kuna watu ni watu, lakini ndani yake sio watu, hawana utu. Kuna binadamu ambao sio binadamu, yani yuko chini ya kiwango. Sijui niongee lugha hii. Issue sio wingi wa watu, issue ni uwezo wa watu, uwezo wa kiakili, uwezo wa utu wa ndani, utu wako, utu ulionao. Unawezaje kumaintain utu ukawa mtu kati ya watu, watu wakavuna utu wako? Ni watu wangapi wanavuna utu wako? Ni watu wangapi wananufaika na uwepo wako wewe? Shika mkono jirani yako, mkazie macho ya kidumedume, muulize ni watu wangapi wananufaika na uwepo wako wewe? Haleluya. Maana hii ndio ni mtu unaangalia unanufaisha wangapi? How many people are benefiting from you? So unakuta watu wengi wako chini ya kwenye maangamizi, hawana manufaa katika jamii. Hawezi kunufaisha ukoo, hawezi kunufaisha jamii, hawezi kunufaisha nchi. Inua mikono yako, ongea haraka maana muda wangu unaniacha. Sema Baba, nifanye kuwa mtu. Kwa hiyo Mungu ameweka sheria. Hii ni sheria. Hii sheria huwa haina hiari. Sheria ni msumeno. Sheria inajiongoza, sheria inaongea yenyewe. Sheria inahukumu. Sheria Haihitaji mjadala, sheria inafuata mkondo wake. Hebu sema sheria inafuata mkondo wake. Sema tena. Sasa Biblia inasema neno la Mungu ni sheria. Kitabu cha Zaburi moja. Zaburi moja. Kimbia hapo haraka haraka. Zaburi moja. Sheria. Neno la Mungu ni sheria. Quick as possible. Kitabu cha Zaburi. Nisomee hapo sura ya kwanza. Anzia hata mstari wa kwanza pale.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha.
Ndiyo. Aha.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
Bali sheria ya Bwana ndiyo mpendezayo, ndiyo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Sheria yake ndiyo mpendezayo, maana neno la Mungu ndio linalompendeza. Kwa kwenye neno la Mungu kuna sheria nyingi. Sasa hii ni sheria ya sadaka. Kama huitoi, sheria ilishakuhukumu uangamizwe kabisa. Jamani, naongea na watu hapa? Hakuna anayenielewa. Naongea na watu hapa. Sheria ilishahukumu. Hebu sema sheria ya Bwana ilishahukumu. Asiyetoa sadaka aangamizwe kabisa. Sasa Mungu yeye amesema, nani anayetekeleza maangamizi? Okay, nisikize vizuri. Kwenye sheria za duniani ukiiba unakamatwa na nani? Polisi. Hebu sema polisi. Polisi wao wanakamata mkosaji. Sheria ilishasema wao inawapa nafasi ya kukutandika. Katika ulimwengu wa roho kuna polisi ambao ni shetani. Yeye anajua kabisa kwamba asiyetoa sadaka nimeruhusiwa kumwangamiza kabisa. Hebu sema shetani anajua asiyetoa sadaka ameruhusiwa amwangamize kabisa na kuhukumu. Ila huwa kuna sheria ya neema. Ukienda mbinguni kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Naomba nitazame. Fungua mdomo wako sema amen. Toa sauti yako jamani. Toa sauti zenu jamani. Mbinguni kuna nani? Mungu Baba, halafu okay. Mungu Baba yeye huwa amesimama kwenye sheria. Sawa? Utoe sadaka, piga chini. Okay? Mungu Mwana amesimama kwenye neema. Yeye anasema kama hana sadaka asaidiwe apewe muda tena. Kwanza sheria zinagongana. Ndio maana unaona mara zingine unaangamia, mara zingine unapona hivyo hivyo. Unaangamia ukitaka kuishiriza unapona tena. Mungu anapiga, ukitaka kwenda Yesu anasema tuliza kidogo. Kwa unakuwa unachezeshwa. Unauma usiku kucha. Kukicha asubuhi unapata hambo hambo. Ukiona hambo hambo ujue Yesu ameweka mkono wake. Naongea na watu hapa. Halafu kuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yeye ni kukusaidia. Yeye hata kama kunaangamizwa kabisa unateketea kwa moto, anakuja huko kwenye moto wako anakupa faraja, sema jipe moyo, yatafika mwisho. Ndio hapo unakuta mtu mwingine ameshapanga kujinyonga na kamba anayo. Anasema yamenizidi, lazima nife kabisa, na kamba ameshaifunga. Lakini akitaka kujinyonga, Roho Mungu anasema ungesubiri kidogo. Hosea sura ya 8 mstari wa 13 na wa 14. Biblia inasema hivi.
Imeandikwa, kwa habari ya dhabihu
Kwa habari ya dhabihu
za matoleo yangu,
za matoleo yangu, hutoa dhabihu ya wanyama na kuila uovu wao na kuwapatiliza dhambi zao,
toa dhabihu ya wanyama na kulia uovu wao na kuwapatiliza dhambi zao, watarudi kwenda Misri.
watarudi kwenda Misri.
14.
14.
Maana Israeli
Maana Israeli amemsahau muumba wake, naye amejenga nyumba za enzi, na Yuda naye
amewasahau muumba wake, naye amejenga nyumba za enzi, na Yuda ameongeza nje yenye miji yenye maboma, lakini nitapeleka
ameongeza miji yenye maboma, lakini nitapeleka moto juu ya miji yake, nao
moto juu ya mji, nao utaziteketeza
utaziteketeza Zote, kila mmoja fungua mdomo sema amen. Ukianza kuharibu sadaka, uovu wako unakumbukwa. Kwa sheria ya sadaka inamaanisha hivi, sadaka inaficha uovu. Nimesemaje? Sadaka inaficha uovu. Ongea kwa sauti. Sadaka inaficha uovu. Mungu akubariki kwa kunielewa. Sasa ukianza kuifuatilia, ukaanza kuwa mjanja juu ya sadaka, Mungu anasema nitakumbuka uovu wako. Na Mungu akikumbuka uovu wako, adhabu zinaanza. Kwa jihadhari. Si mimi nakufundisha, mimi ni mwalimu. Oh, wewe utakuwa bwana fedha, ambie samahani. Naomba nitaimba kwaya au nitafanya kazi nyingine. Ngoja nikusaidie. Yuda aliishia wapi? Yuda aliishia wapi?
Kujinyonga.
Yuda hakujinyonga kwa sababu alimuuza Yesu. Alijinyonga sababu alikuwa bwana fedha na akawa anadokoa hela. Ni ngumu sana kuwa bwana fedha usijiazime hela. Usijifanye mlokole mbele ya hela. Hivi hela unaijua wewe? Acha mchezo wako. Hela! Hela ina sauti milioni 1 ndani yake. Yaani ukiwa na hela hapa unasikia sauti inapitia huku na huku. Nitumie hivi, nunua nguo, kodi gari, yaani zote zinaongea. Ndio maana watu wakiwa na hela wanakuwa na tabia mbaya. Hata kama alikuwa mfupi anakuwa mrefu. Alikuwa mwembamba anapanuka. Hela. Sema Yesu niokoe na hela. Yesu niokoe na hela. Mchezo na hela wewe. Yuda alikuwa na fedha na anapotia ndani ya mfuko anajiazima. Unajua wizi unaanza kwenye kuazima. Hebu sema kuazima.
Kuazima.
Unajikopa sio? Alafu urudishi. Mwisho wake umeiba. Inua mikono juu. Inua, inua usichoke. Sema Baba niokoe na laana ya sadaka. Sema tena. Kwa sauti kubwa. Baba niokoe na laana ya sadaka. Okay. Sasa Mungu anasema hivi, nitaukumbuka uovu wao, maana kwa habari ya matoleo yangu walitoa hafu wakaila. Mungu hataki. Okay, ngoja nikusaidie. Usizoee kwenda kuomba chakula madhabahuni. Nimesemaje?
Usizoee kwenda kuomba chakula madhabahuni.
Tuseme wote.
Usizoee kwenda kuomba chakula madhabahuni.
Achana na hiyo chakula. Najua una njaa. Lakini usizoee kumfuata mchungaji, naomba nisaidie hizo hela. Naomba Mungu anasema mlitoa na mkaila, nitaukumbuka uovu wenu. Naomba nikusaidie. Ukikuta wanatoa sadaka makaburini kwa mizimu, hapo kakukaribisha kwa naomba usile. Sikwambia usile kwa sababu eti ni dhambi. Tuachane hiyo dhambi. Ile miungu ya makaburi iliyopewa sadaka itakufuata. Nimesema kwa jina la Yesu, Mungu akuangalie kwa ajili ya kukusaidia, usiangamie kwa jina la Yesu. Okay. Sasa sheria ya sadaka, kama hutoi uangamie, utumiwe moto. Na hiyo inaambatana kumtolea Mungu mwingine sadaka. Utaangamia, utatumiwa moto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa wa Tanzania. Unatamani Mungu akutumie moto? Wengine hawataki kujibu, asema kama anatuma sadaka, atumie hata sasa hivi. Si ndio? Unatamani Mungu akuangamize kabisa?